Mimi naitwa kwa jina naitwa George Constantine Mbonabucha au kwa jina jingine najulikana kwa jina la Skangaga Mfyeto. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia tarehe ya leo kwamba kiafya nipo sawa, kila kitu nipo vizuri, mazoezi nimefanya vizuri. Naamini kwamba tarehe 25 nitaenda kufanya vizuri. Mashabiki wangu wajiandae kwa morali. Naamini kabisa mashabiki wangu watanipokea kwa morali na kila kitu. Kwamba sitawaangusha. Kwanza kabisa kitokea nchi za ngumi za kulipwa nikosei kutoka. Nishakutoka kwenye ngumi za amacha. Kwa hiyo ndio safari yangu ya kwanza. Kwa hiyo safari nitakiwa nikaonesha Tanzania kwamba mimi nani au sio bwana, na nimefikia wapi kiwango changu. Maana huwezi kuwa bora bila kukutana na bondia bora. Kwa hiyo naamini kabisa wa South Africa ni bondia mzuri, lakini mimi mzuri zaidi yake. Kwanza mashabiki zangu naamini kwamba walikuwa wamenimisi sana, kama hata ukifuata Instagram yangu kwamba kila siku kwamba unacheza lini, unacheza lini, unacheza lini. Kwa hiyo naamini kwamba mashabiki wangu wamepokea vizuri, naamini kwamba sitawaangusha mashabiki wangu, wategemee ngumi nzuri, burudani. Naamini kwamba mchezo utakuwa mzuri, kila mtu ataenjoy. Naamini nitatoka Kenya kule, hata Kenya wenyewe naamini kwamba da huyu kweli bondia, tumemleta kweli bondia. Hapana, ujue KO useme kwamba naenda kumpiga mtu, ujue hizi hapa ngumi. Wewe usema kwamba eti anaenda kumpiga mtu KO, hamna, haiwezi kawa hivyo. Kwa hiyo KO inatokea tu natural, lakini kwa mimi naamini kwamba mashabiki yaani hawatajutia kiingilio chao. Nitaonyesha mchezo mzuri, kila mtu atafurahia, kila mtu atatoka pale kwamba kiingilio changu nimetoa sijapunwa. Yani kwamba nimeangalia ngumi nzuri, burudani kwangu mimi. Watanzania mimi napenda kuambia kwamba niombee dua njema niweze kufanya vizuri, kwa kwamba hii ni nchi ya South Africa na nchi ya Tanzania, kwamba vita baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo Watanzania naomba niombee dua njema ili niweze kufanya vizuri, nipeperushe bendera ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. Katika watu ambao wamerudisha boxing Tanzania, naamini kwamba Peak Time, because Peak Time ndo wamenyanyua mabondia wengi, wameshaandaa mapambano mengi ambao mabondia ambao wanakuja, mabondia chipukizi wamepata majina kupitia Peak Time. Naamini kwa Peak Time sasa hivi wameamua kutanua wigo kwamba wameshafika mpaka Kenya, kwamba Tanzania hapa mabondia wengi wameshakuja. Na pia mimi nawaambia Peak Time kwamba huku Kijichi huku kuna mabondia wazuri sana wengi sana, kuna dogo zangu wengi sana wazuri sana wanang'ata sana. Kwa hiyo mimi naombea game zinazokuja wadogo zangu nao wapate nafasi waweze kuonekana, wapo zaidi yangu mimi, wapo wadogo zangu wengi sana, wengi sana Kijichi, wilaya ya Temeke. Naamini kabisa kipindi fulani kwamba walikuwa wanatamba watoto wa Manzese, Mabibo, Kinondoni, lakini Temeke tulikuwa tutambi kwenye ngumi za kulipwa. Tulikuwa tunatamba sana kwenye ngumi za ama. Sasa hivi Temeke tumerudi tena kwenye boxing. Mabondia wengi professional wanatokea Temeke. Hata ngumi zimeanzia Temeke, Ashil Matumla, wakina Bwana Matumla wote Temeke. Kwa hiyo naamini kabisa mabondia sasa hivi tuna mabondia wengi Temeke. Mashabiki wetu wa Temeke watuunge mkono, watupe support. Ndugu zangu wa Kijichi nawaambia kabisa wanangu, hatutawaangusha. Nipo Skangaga hapa, yupo Juma Choki, au sio bwana? Hatutawaangusha. Hii timu yangu ya Kijichi, naamini kabisa wanangu sitawaangusha. Au sio bwana? Na mimi wanangu wana morali na wanategemea kwamba mimi nitafanya mkubwa, kwa sababu wananifuatilia kila kitu, kila sekunde wananifuatilia. Mazoezini wananifuatilia, asubuhi naamshwa, nafuata na kundi la watu. Oh, amka nenda mazoezi saa 10, nafuata na wauni saa 10. Wanabana nenda mazoezini, kwa hiyo naamini kabisa wanangu sitawaangusha. Tegeni mshindi mzuri kutoka kwangu Skangaga Mfyeto.
Kwa majina naitwa Hamza Juma Shindo aka Kocha Badi. Mimi nasema kwa fight ambayo tumejiandaa hii ni fight ya kwanza, kwanza ni mzuri, alafu inatupa credit kubwa sana kama tukienda kucheza huko nje ya nchi, na imani wa Tanzania wengi sisi tumuombe Mungu tupate afya mpaka siku ambayo ya pambano inakaribia tunakwenda, kwa sababu kwamba kwa uwezo wa ushindi sisi tumetrain vizuri na tuna uhakika tutaleta ushindi mzuri tu Tanzania. Watanzania wote tunaomba tuombe dua kwa Watanzania ambao tunaenda kushindana huko mashindano Kenya. Hii inakuwa ni kwao surprise. Tunapozungumza surprise kwamba wao waangalie kwamba George anakuja kufanya nini. Mimi ndo nawahakikishia kwamba George yuko vizuri na hawezi kufanya vibaya kwa sababu yeye anaitaka kuitetea Tanzania pamoja na mashabiki wake wote wafurahi. Maanake George mtu wa ladha, kwa hiyo hawezi kupoteza ladha. Ina maana tumeongeza kila siku, sisi tunaongeza ladha, hatupunguzi ladha. Kwa hiyo wafurahie tu kwamba mchezo utakuwepo mzuri, wakae waingize mabando waende kuangalia fight. Unajua bwana. Iko hivyo. Ushindi sisi kwetu sisi kwamba sisi mchezo wetu uko hivi. Hatumlazimishi mtu, hatumlazimishi mtu. Mtu anahitajika kwamba aache mwenyewe. Sisi ni laza. Atapigwa jinsi anavyotakiwa kupigwa. Kwa sababu sisi tunaenda kupiga, sisi hatuendi kupigwa. Tunaenda kupigwa kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Kwa hiyo yeye mwenyewe akilizika na kipigo ambacho atakachokipigwa, kama raundi ya tatu akisema inatosha kupigwa kwake, ataacha. Akisema ya kwanza inatosha kupigwa, ataacha. Ila sisi tutakuwa tunapiga.
Cha kwanza naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring. Uwezo wa Bwana Bucha, uwezo wake upo mzuri na kila Mtanzania anajua uwezo wake Bwana Bucha jinsi ulivyokuwepo, na watarajie matokeo mazuri tu kwa siku ya tarehe 25 hapo nchini Kenya.
Kwa matokeo mazuri tu kwa Tanzania wafurahi na waweze kumwombea aweze kufanya vizuri katika mchezo wake wa tarehe 25. Mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri toka awali mpaka sasa hivi karibia na mechi. Kwa mimi naamini matokeo yatakuwa mazuri tu kwa George Bwana Bucha, kwanza namuamini. Pia tumefanya mazoezi sana usiku na mchana, tuko tunamuomba sana Mungu. Mimi naamini tutafanya vitu vizuri. Kwa Tanzania kwa wingi, kwa watu wa Tanzania kikubwa waweze kumwombea dua George Bwana Bucha na watuombee wa Tanzania kwa ujumla, watu wanaocheza game siku hiyo waweze kufanya vizuri. Kikubwa ndio hiko tu basi.
Naitwa Rashidi Nyasa kutoka Mtoni Kijichi. Mimi ni mdau wa Skangaga, miongoni mwa wadau wa Skangaga. Na msupport Skangaga, namuona ni mbondia ukweli kuliko mabondia wengine wote. Na la kumwambia George, namuomba aende salama, afike salama, aweze kupambana na atuletee ushindi. Mategemeo yangu anaweza kapambana George na anaweza akamtoa mtu kwa KO kwa sababu namkubali. Huyo Michael Davis aangalie huko anakokuja George, George ajue kwamba anapambana na kitu chenye akili. Yaani ajue kabisa George anaenda kuchukua ushindi, anatuletea ushindi Tanzania.
Ngoja nikufahamishe pengine umeshasahau. Ngoja nikufahamishe pengine umeshasahau. Ndiye yeye huyo Biligeti Kacha, ndiye yeye huyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu ameniita Skangaga kuja kutoa moja mbili ndani ya wari. Okay. Mimi na imani kwamba bondia wangu mjomba wangu Skangaga Mithali ameamua kufanya mazoezi mbele ya like hapa, na imani amekuja kuchukua nuru ya sisi raia wake ili aende akacheze mchezo vizuri. Imani ya michezo kwamba usikadirie tu kusema kwamba KO au namna gani. Michezo iko mara mbili, mara tatu ama mara nne. Yaani kwamba ule ni mchezo wa ngumi. Kwa hiyo hujui na mwenzio kajipanga vipi. Ila sisi tuna imani tunahitaji ushindi, uwe wa KO, uwe wa pointi, ushindi ni ushindi tu.
Naitwa Salumu Elliot Mali. Kiwango cha George Bonabucha kila siku inavyozidi kukua kiwango chake kinakuwa. Kwa mtu ambaye tunamwangalia tupo naye kila siku tunaona kiwango chake kinakuwa na yupo vizuri sana. George Bonabucha anaenda Kenya, anaenda kurudi na ushindi. Kutokana anaenda kuitangaza nchi. Hii ni vita baina ya Tanzania na South Africa. Na George Bonabucha ni mtu wa raza. Anaenda kutupa raza kutokana na raza zake zinazidi kila siku kila baada ya siku raza zinazidi. Kwa hiyo mimi na imani kwamba George Bonabucha anaenda kumwangushia dubwasha zito mpinzani wake. Kwa hiyo mpinzani wake ajiandae.
Kwa majina naitwa Ali Anafi au Aliko Sela. Neno langu kwa George, namwombea ushindi, namwombea raundi ya kwanza tu ampige KO. Ushindi lazima, kijiche yani. Yeah. Na namwombea George kwamba tunamwombea mazuri, tunamwombea na ushindi na tunaombea Tanzania ushindi lazima. Yeah.